Afisa mmoja wa polisi, Inspekta Eswari Njoki, amefika mbele ya Mahakama Kuu leo kutoa ushahidi wake kuhusu kesi ya mauaji ya Monica Kimani. Njoki ambaye alikuwa katika kituo cha polisi cha Lang'ata aliandikisha taarifa mnamo tarehe 4 Oktoba mwaka 2018 akielezea mahakama kuwa Jowie alidai kuwa alivamiwa na kupigwa risasi na wanaume watatu waliokuwa na bastola. Kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa, mahakama ilielezwa kuwa Jowie hakuvamiwa ila alijipiga risasi mwenyewe. Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa tena hapo kesho.
I saw a pistol casing which was opened, and in it was a Ceska pistol. We also had 34 rounds of ammunition, 9 millimeter, in a box. And then we had another 28 rounds of ammunition, together with one spent cartridge, which Brian said belonged to Joseph.